Museo kwa masyitwa ala tutesene nitawa Katile wa Mwangangi, kwitu ni Kilungu, Kaiti constituency, lakini ni ewe Ilovi ye Umoja 2 ward, Embakasi West constituency. And by the grace of God, I am a nominated MCA at Nairobi City County Assembly, proudly, proudly nominated by the United Democratic Alliance Party, kana UDA, kana the ruling party. Kuongela vau nikalaa NEC-ini ila yitawa National Executive Committee ya chama cha UDA. Ni mwitu wa Mukamba na niendee ona maundu asu onthe nikiwa proudly a Kamba lady, si ndio? Aya, yui tondu numite chamani, I wanted to remind us, because I come from the United Democratic Alliance Party, I want to just highlight that ila president wendaa kivila ki, we came up with something called the plan. Tondwe, the president did not want to come into presidency bila mpangilio. So we came up with the plan ya ile kazi ambayo angetaka kufanya. Na sasa ile kazi tunaendelea kufanya saizi inaitwa delivering the plan. Asyai delivering the plan. Delivering the plan. Na yu tui deliver plan ĩsu, nĩngũ highlight o one or two things about the plan. Just a highlight. First of all, nĩkwĩthĩte na maũndũ aa mũkwĩwa ma affordable housing. Si kila mtu amesikia about affordable housing? So currently, kuna nyumba zinaendelea kujengwa 240,000 across the country. Nĩw'o kana tiw'o? Hizi nyumba si tumeziona? Ona vaa Mukuru ĩ, si Wakamba wetu wamefaidika pia na hizi manyumba? So ni ukweli ama si ukweli? Ni two term, si two term? Si ni two term? So kwa hizo 240,000 units zikijengwa, kuna kazi pia. There has been job creation, 500,000 jobs. Na nauliza, ni two term, si two term? Ni two term, sio two term? Kumekuwa na SHA. SHA ambayo ilikuja ika replace NHIF. Na katika hiyo SHA kumekuwa na registration ya 28.5 million Kenyans. Ni two term, sio two term? Two term. Na hii SHA, mnajua haina waiting period ukilipa kama unataka kutumia kama the former NHIF. Si tunasema kazi iendelee? Iendelee kabisa. Pia kumekuwa na upande wa education, and because I'm just highlighting, kumekuwa na hiring of 100,000 teachers. Walimu mmewaona, hamjawaona? Ni ukweli, si kweli? Ni two term, sio two term? Sasa these 100,000 teachers, na bado kutaongezwa wengine in the near future, about 40,000, inasaidia kuweka ratio ya mwalimu na student ikuwe ile ambayo inatakikana. Saa hizi nadhani tumefikia kwa 1 is to 29, na tukiendelea tutafika kwa 1 is to 25. Wĩthĩe mtoto wako akiwa hapo kwa class, anaweza kupata ile attention ya mwalimu ile inatakikana. Na tukiendelea hivyo, si tunasemanga education inafungua njia nyingi sana? Si tunataka watoto wetu wasome? Na tunasema kazi iendelee. Na kazi itaendelea tukiwa na term ngapi? Si kazi itaendelea tukiwa na term mbili? Tukikuja kwa mambo ya youths, kumekuwa na opportunities za jobs zile zimecreatiwa. One of them has been hizo ziko kwa affordable housing, 500,000 jobs. Pia tumekuwa na 142,000 jobs that have been created in this Nairobi na mambo ya climate works. Ni ukweli, sio ukweli? Si kazi imefanyika? Pia kumekuwa na opportunity ya Nyota ambayo mmeona president akizunguka akilaunch in all the 1450 wards in Kenya. Kuna youths ambao wamefaidika na hii mpango ya Nyota. Ni ukweli, si kweli? Na tukiendelea hivyo, si tutafika Singapore? Tumeona infrastructure, barabara zinatengenezwa. Si mumeziona? Tumeona recently kulikuwa na infrastructure fund ambayo ilitengenezwa ndio kama nchi tuweze kujitegemea na tuweze kufanya development zetu za hii country. Ni maendeleo, sio maendeleo? Si ni maendeleo hiyo yote? Na tunasema ni two term ama sio two term? Si tunasema pia kazi iendelee? Pia tumeona kwamba kumekuwa na an increase in the savings zetu za NSSF. Na hivyo tukifanya hivyo pia tunamaanisha ya kwamba kama country we can be able to use our savings not only for purposes of securing retirement benefits, but also hiyo pesa ikiwa hapo inaweza pia kusaidia hii country kufanya mambo ingine, kujijenga na kufanya investments. Na tunasema ni two term, sio two term? Si kazi iendelee, iendelee kabisa. Now hivyo ndio nafaa kuanza, na hivyo vile nimeongea ndio nataka nyinyi wote mkienda mmekaa kwa mkutano, nyinyi aspirants, unaanza kwanza na kusema hii chama imefanya nini, sio kuanza tu kujiongelelea wewe peke yako. Ongelea ile chama umesimamia imefanya nini. Nitawapatia hizi booklets, ndio ukisimama mbele ya watu unakaa pia unauza jina ya president. Na kuuza jina ya president sio kusema two term. Kuuza jina ya president ni kusema zile kazi zinafanyika, kwa sababu tumeona kumekuwa na upinzani, watu wanasema hakuna kazi tunafanya, na kazi tunajua vizuri tumefanya. So let us be brave enough kwa opportunity yote, mahali popote unasimama jamu, ukisimama hapo Lang'ata unaongelesha youths, una make sure umewakumbusha, na ukiongelesha hao watu wa Lang'ata wale wanataka wakupigie kura, una make sure umewakumbusha ile kazi president anafanya, ile kazi hii serikali inafanya, ndio tuweze kusonga mbele, ndio sasa watu waweze kuona kweli sisi wote tuingie kwa hii UDA, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Back to Faith. Faith, you're so much welcomed into this community, the Kamba community, leaders from the Lower Eastern Region residing in Nairobi. Hawa ni watu wa nguvu sana.